Kamatwa, lakini hatuna uhakika kama ni mmoja wao.
Viongozi kaunti ya Isiolo wameunga mkono hatua ya wazee pamoja na viongozi wa kijamii ya kujiepusha na wizi wa mifugo pamoja na kusalimisha silaha haramu walizokuwa wanamiliki kwa asasi za serikali. Mratibu wa kaunti ya Isiolo Jeffrey Omoding amesema kwamba hadi kufikia sasa zaidi ya silaha haramu 40 zimesalimishwa katika wadi za Oldonyiro na Ngaremara. Ana matumaini kwamba kufikia mwisho wa mwezi huu zaidi ya silaha haramu 80 zitakuwa zimesalimishwa na raia katika eneo hilo.
Rais wetu ya nchi mzima.
Wakati ile ya zamani ya wizi ya nini ya mbuzi ya ng'ombe ya nini, hiyo wakati imepitwa na wakati. Saa hii ni kushindana na kalamu na nini na kitabu. Kwa hivyo sasa wale wanafikiria kukuya kuchukua mali yako ambayo wewe umetafuta na jasho yako achukue free, hiyo hakuna nafasi. Security iko tight.
Tumepata bunduki karibu 45 na tunaendelea kupata zote. Kabla mwisho ya mwezi hii tutakuwa tumepata zaidi ya bunduki 80. Wananchi sasa wanataka kupeana hiyo bunduki kwa sababu haina maana wakiwa nayo. Na wakati tunaendelea tunajua wale wako na bunduki na tutawakujia, na tukipata wewe ukiwa na bunduki na hujasarenda hiyo bunduki, basi wewe ni mhalifu. Na tutaambia kwanza hiyo bunduki, ile mifugo ambayo ulikuwa umeiba iko wapi, mpaka usarende hizo vitu zote.
Mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot amewaomba wajumbe wa bunge la kaunti ya Kericho kuharakisha shughuli ya kuidhinisha kipande cha ardhi cha ekari 30 kilichoko.